Wa West TV.
Ya robo final ya michuano mikubwa barani Afrika, michuano ya klabu bingwa barani Afrika yani CAF Champions League, pamoja na michuano midogo kombe la shirikisho barani Afrika yani CAF Confederation Cup imetoka draw yake baada ya Simba Sports, wapenzi na mashabiki wa Simba wakiwa wanaisubiri kwa hamu sana, na draw hiyo mara tu baada ya kuchezeshwa kule Doha, Qatar, Simba Sports atakutana na Al Masry kutoka pale nchini Misri, na michezo hiyo ya mchezo wa kwanza katika hatua ya robo fainali itachezwa kati ya tarehe 1 au tarehe 2 ya mwezi wa 4, na mchezo wa marejeano ambao Simba Sports ataucheza katika jiji la Dar es Salaam utachezwa kati ya tarehe 8 au tarehe 9 ya mwezi wa 4. Bana, hiyo ndio draw na hao ndio wapinzani wa Simba Sports katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Na Simba akipata ushindi katika mchezo huo atakwenda kukutana na mshindi kati ya Zamalek au Stellenbosch ya pale nchini Afrika ya Kusini, huku Ahmed Ally akiwa mubashara kabisa kutoka Doha pale Qatar kushuhudia upangwaji wa draw hiyo, na ameweza kutanabaisha kwamba walikuwa wanamtamani sana wakutane naye Stellenbosch ya Afrika ya Kusini, lakini waliyekutana naye huyo huyo watakwenda kupapatuana naye, huku mchezo wa mwisho ambao walicheza katika kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika miaka 6 au 7 iliyopita, Simba Sports dhidi ya Al Masry walitoka 2-2 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana kule nchini Misri. Kwa hiyo Simba akaribwa nje katika michuano hiyo. Bana, hii ni kubwa, hii ni kubwa zaidi kwa wapenzi na mashabiki wa Simba katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, mpinzani wao akiwa ni Al Masry. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Unafikiri msimu huu Simba Sports atakwenda kuvunja ule mwiko wa kuishia hatua ya robo final au ataendelea kusalia katika hatua ya robo finali? Kwa sababu misimu kadha wa kadha Simba Sports amekuwa akiishia katika hatua ya robo finali. Kikubwa usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu za michezo mbalimbali. Asante.